Wafanyakazi wa Azam Media leo hii wameuaga mwili wa aliyekuwa mkuu wa kitengo cha ubunifu Vinod John ambaye alifariki jana katika hospitali ya Aghakan jijini Dar es Salaam alipokuwa anapatiwa matibabu mara baada ya kuugua ghafla. Mwili wa marehemu Vinod unasafirishwa alasiri ya leo kuelekea kwao nchini India kwa mazishi. Marehemu Vinod John ameacha mke na watoto wawili, na hapa mtendaji mkuu wa Azam Media amemzungumzia marehemu Vinod John.
Vinod alipata heart attack kubwa. Alianza kwanza kupelekwa hospitali ya Regents, lakini madaktari pale walipoona kwamba hali yake si nzuri, asubuhi jana akaletwa hapa mapema kama saa 3 hivi, akiwa hayuko katika hali mbaya sana, kwa sababu bado aliweza kuletwa na ambulance hapa. Lakini baadaye madaktari hapa Aga Khan walipoona kwamba hali ni mbaya zaidi, ikabidi wachukue hatua za haraka haraka, akamuingiza kwenye vyumba vinavyostahili. Lakini kwa bahati ya mapenzi yake Mwenyezi Mungu mwenyewe, Vinod hakuweza kuamka. Kwenye majira saa 7 na kitu hivi mchana akawa amefariki. Kwa kweli Vinod, kwa wengi ambao tunamfahamu, hakuna ambaye anaweza kusema kuna siku aliwahi kumuona Vinod akiwa amekasirika. Ataondoka na ataondoka kwa ndege ya Emirates baadaye jioni kurejeshwa nyumbani India kwa ajili ya mazishi. Mke wake na watoto wake wataondoka baadaye. Kutakuwa na wenzetu wawili ambao watafuatana na mwili pamoja na kwenda kutuwakilisha kule India katika shughuli ya mazishi.